Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Jina langu ni Benson Mwanza, na leo hii nataka nisome mstari tu mmoja pale kuanzia pale Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 89 unasema hivi: E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Kwa lugha ya Kiingereza, Forever, O Lord, thy word is settled in heaven. Psalms 119 verse 8-9. Na ni kifungu pale cha mstari ambacho ningependa tuweze kujifunza mambo mawili matatu. Na leo hii ujumbe na ambao nataka kukupa ni kwamba neno la Mungu limesimama. Neno la Mungu jinsi linasema ni hivyo hivyo, haliwezi likabadilishwa. Na mara nyingi tunapitia katika changamoto, mara nyingi kama Wakristo tunastahili kulifuata neno la Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili neno liko limesimama imara mbinguni hata milele. Yaani ili neno halitapita, ili neno halitabadilishwa. Na kama Mkristo, neno lake Mwenyezi Mungu ndiyo taa yetu, ndiyo inaotumulikia, ndiyo inatuonyesha tunayostahili kuyafanya na tusiyostahili kuyafanya. Ndiyo inatuonyesha jinsi sisi tunastahili kuwa kama Wakristo na jinsi hatustahili kuwa. Ndilo linatuonyesha yale maneno tunastahili kuyapokea na ambayo hatustahili kuyapokea. Kwa sababu gani nasema vile? Maana lile neno haliwezi likabadilishwa. Vile limesema kuhusiana na maisha yako ni vivyo hivyo, haiwezi ikabadilika. Kwa hivyo nataka kusema nini? Siku ya leo usikubaliane na neno lolote linalonena kinyume na maisha yako na ambalo aliandamani na neno lake Mwenyezi Mungu. Hata unastahili kulikemea. Maana neno lolote na ambalo linaenda kinyume na neno lake Mwenyezi Mungu ni kumaanisha sio neno lake Mwenyezi Mungu, ni kumaanisha alistahili kukuelekeza wewe. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu, kumaanisha kwamba ili neno linakumulikia, ili neno linakuonyesha pa kwenda, ili neno linakuonyesha jinsi wewe unastahili kuwa. Kwa hivyo mara nyingi kama Wakristo tunajipata tumeambiwa maneno na maneno yanatushusha moyo. Ndiyo, sisi ni wanadamu, kuna maneno tutaambiwa yatatushusha moyo, lakini siku ya leo nakuja kuzungumza na wewe neno la Mungu. Mtu amekuja akakwambia wewe maisha yako hayatawahi kuwa sawa, wewe hutaifanikiwa maishani. Na wewe kama Mkristo tu unachukua hilo neno na unatembea nalo. Unatembea hata wakati mwingine ukiinamia chini unasema mimi niliambiwa 1 2 3. Lakini umesahau ya kwamba neno la Mungu linasema mtakuwa kichwa lakini hamtakuwa mkia. Unasahau neno la Mungu linasema pale utakapolisoma na kulitafakari, pale ndipo utakapofanikiwa. Neno la Mungu halisemi utafeli. Ukilisoma na kuweza kulitafakari utafanikiwa. Neno la Mungu linasema sisi ni wafalme, kizazi kilichochaguliwa naye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika mambo yote unayoyafanya, acha neno la Mungu lisome na ulielewe jinsi linasema kuhusiana na maisha yako. Maana maneno ya watu na ambayo hayaambatani na neno la Mungu hayastahili kuathiri maisha yako, hayastahili kuaffect maisha yako. Neno na ambalo linastahili kuaffect maisha yako ni neno litokalo kinywani mwake Mwenyezi Mungu, na hili neno ni neno lake na ambalo ni Biblia yake. Tunastahili kuangalia maisha yetu. Wakati mwingine unaamka unasema kwamba leo najihisi mimi ni mgonjwa, na ilhali umesahau kwamba neno la Mungu, hebu angalia pale Warumi 8 mstari wa 11 inasema hivi: lakini ikiwa roho yake yeye aliyefufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake na anayekaa ndani yenu. Ili neno la Mungu linatuambia hivi, sikiza, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Jana pia tuliangalia Yesu Kristo akiwaambia, mkinipenda mtazishika amri zangu, na Baba yangu aliye juu mbinguni atawapenda, nasi tutakuja na kukaa ndani yenu. Yaani hata kama unahisi wewe ni mgonjwa, hata kama unahisi kwamba wewe umeshushika, maneno ya maneno akakushusha moyo, lakini siuelewe ya kwamba huu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, Na Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako haezi ishi kwa mwili na ambao una magonjwa. Huyu Roho Mtakatifu anasema, na ambaye aliyemfufua Yesu atauisha miili yenu. Yaani atafufua huo mwili na ambao uko karibu kufa, hata katika mwili wako wa kiroho, hata katika nafsi yako. Neno linatuambia kwa maana yeye aliye na nguvu na ambaye aliweza kumfufua Yesu Kristo, pia nawe anaweza akafufua na hicho na ambacho kimeonekana kimekufa katika maisha yako. Naye pia anaweza akakufufua, akakuuisha na kukupa nguvu tena. Mbona basi utembee ukiinamia chini? Kwa sababu uliambiwa wewe hakuna chochote utakaofaulu. Wewe unahisi wewe ni mgonjwa, wewe umerogwa. Mbona uendelee kutishiwa na maneno ya dunia na wewe ilali ni Mkristo? Sulishike neno la Mungu. Kama umwili Roho Mtakatifu anaishi ndani yake, na huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, naye ana uweza wa kuiuisha miili yenu na kufufua hicho na ambacho kilichokufa. Mbona uruhusu watu wa kuongelea venye wanavyotaka? Wewe ni Mkristo, unakuwa determined na neno lake Mwenyezi Mungu. Acha kutembea ukiinamia chini eti kwa sababu nililaaniwa. Neno la Mungu linasema hivi, na ndo sababu neno linasema tutawajua kwa matendo yako. Pale unaposoma katika kitabu cha Yakobo inasema ni makosa kile kinywa kinachotoa baraka akistahili kutoa laana. Kwa hivyo unanisikiliza wewe ni mchungaji, unanisikiliza wewe ni mzazi, kumbuka hicho kinywa chako una represent Mungu. Na neno la Mungu linasema hicho kinywa kinachotoa baraka akistahili kutoa laana. Kwa hivyo ni makosa, it's an error ambayo ilionekana na mhubiri akasema, nimeona wafalme wakitembea kwa miguu na ilali wanajulikana kama slaves, wanajulikana kama wafungwa, wako juu ya farasi. Hilo ni kosa. Kinywa kinachotoa baraka akistahili kulaani. It's against the word of God. Sijui tutaelewa hili neno lini, msikilizaji na mtazamaji wangu. Hivyo katika ya maisha ukilisoma neno la Mungu litakuisha, maana lile neno ni Mungu. Lile neno ni Mungu na liliandikwa kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. They were inspired by God. Kwa hivyo lile neno lina uhai. Lile neno linaweza likakuinua. Lisome hili neno. Acha kusikiliza maneno ya watu. Wengi watakuharibia majina. Wewe utaendelea tu kumsikiliza, lakini umesahau hata Mungu anasema nini kuhusiana na maisha yako, kwa sababu wewe tu maisha yako umeyapeleka kwa wanadamu vile wanavyosema kukuhusu. Na Biblia inasema nalaaniwe anayemtegemea mwanadamu, maana ukitegemea maneno yanayotoka katika vinywa vya wanadamu ni kumaanisha hatima yako umeiweka kwa mikono ya wanadamu, hivyo umelaaniwa. Na neno linasema na abarikiwe anayemtumainia Mungu. Na hivyo wewe ukiangalia neno la Mungu jinsi linavyosema kuhusiana na maisha yako, utaishi mtu uliyebarikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetembea na neno la Mungu, na ambalo tumeona pale Zaburi 119 kwamba lile neno it's forever settled in heaven, halitabadilishwa, halitabadilika. Ili neno ndio litatumika kutuhukumu. Soma neno lake Mwenyezi Mungu. Msikilizaji, angalia Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inasema hivi: bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Imagine, nawe tunatembea ukiinamia tu chini, na neno la Mungu linasema vizuri, bali nyinyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Kwa sababu mchawi amekutishia, anza kutembea ukiinamia chini. Kwa sababu sijui boss alikwambia nini, unaanza tu kutembea ukitegemea boss. Lakini angalia hapa, wewe ni kizazi kiteule, na ili utalielewa utakapolisoma neno la Mungu, maana it's forever settled in heaven, haliwezi likabadilika, litasalia hivyo. Kama linasema wewe ni kabila, wewe nyinyi ni uzao uteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, inamaanisha hivyo.
Hakuna mahali litabadilika. Ni wewe tu kuliamini na kulishika na kuamini wewe ni mtu wa milki ya Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, kwa maana umemkubali. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu waliomkubali. Waliomkubali nani? Yesu Kristo. Unafanyika, unapewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Na wewe ilali unatembea tu ukiinamia chini, ilali unakimbishana tu uone waganga wangapi watakusaidia. Wewe ni kizazi kiteule, milki ya Mungu. Acha kuruhusu magonjwa kuangamize. Acha kuruhusu mambo ya hii dunia kuangamize. Na ndio maana Paulo akaelewa ile akasema, msige mifano ya hii dunia, bali mgeuzwe mawazo yenu na fikra zenu, na ili muweze kuelewa nia ya Mungu na mapenzi yake. Kwa sababu hilo utalielewa ukilisoma neno lake Mwenyezi Mungu. Asubuhi ya leo msikilizaji, neno la Mungu liko imara mbinguni na hata duniani, halitabadilika. Siku ya leo lishike neno la Mungu, tembea jinsi linavyosema na uamini jinsi linavyosema, na wewe utakuwa mtu na ambaye umebarikiwa. Maana Yesu Kristo mwenyewe anasema, mkizishika sheria zangu, mkizitii, Baba yangu atawapenda nyinyi, na kishawapenda nasi tutakuja na tutafanya makao ndani yenu. Akishafanya makao ndani yenu, jana tuliangalia ufalme ndani yako. Akishajenga ufalme wake ndani yako, hakuna kitu utawahi kosa. Ndio maana Petero anaelewa hilo na anasema ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Kwa sababu gani? Amekuja akajenga makao yake na ufalme wake katika moyo wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umelitii neno la Mungu, na ambalo forever it is settled in heaven. Lile neno alitabadilika. Mwimbaji akaelewa hiyo siri. Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Acha kuhangaishwa, soma neno la Mungu, lielewe, ruhusu Roho wa Mungu akuongoze na kulielewa zaidi, na utaona maisha yako yakibadilika. Barikiwa. Naitwa Benson Mwanza. Baba, ni asante kwa huyu mtazamaji wangu. Enda ukambariki Baba, na ukamwezeshe na hata kuwa na shauku la kusoma neno lako na kulielewa, na unene naye, na atende jinsi linavyosema akatende, na akawe jinsi linavyosema atakuwa, katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa na nena uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Waliokandamizwa Baba, ninanena ukombozi juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kutazama haya mahubiri. Acha Mungu na akubariki. Enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe. Niwezeshe kufikisha subscription ya watu 2000, 3000, na Mungu atakubariki. Kwaheri kwa leo.